Mkuu wa operesheni kanda maalum ya Dar es Salaam Lucas Mkondya amemwagiza kamanda wa polisi wa mkoa wa kipolisi wa Temeke Giles Muroto kuwachukulia hatua ikiwemo kuwasimamisha kazi askari wote wanaochukua fedha kutoka kwa wananchi kinyume na maagizo ya jeshi hilo. Mkondya ametoa agizo hilo baada ya wakazi wa manispaa ya Temeke kulalamika mbele ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kuwa baadhi ya askari wa jeshi la polisi wamekuwa wakiwanyanyasa na kuwatoza fedha nyingi kinyume na maagizo ya jeshi hilo. Taarifa zaidi na Oscar Urasa.
Utii wa sheria bila shuruti ndiyo kauli mbiu kubwa ya jeshi la polisi nchini kwa wananchi, ikiwa na lengo la kuwahimiza kufuata na kuheshimu sheria. Lakini hali ni tofauti kwa wakazi wa manispaa ya Temeke jijini Dar es Salaam, ambao wanalalamikia jeshi hilo kwa kuwakandamiza pindi wanaposimamia utekelezaji huo wa sheria.
Sasa je, tunataka faini yako hela 400,000 tumekupa. Leo na hela sasa alikuchukua nayo, alikuwa nayo mfukoni 230,000 umechukua. Pikipiki unayo, inamaanisha nini? Mbona sielewi? Ndio nikasemaje niende kwa ndugu Makonda, niende siku ya Ijumaa nikasoma malalamiko yangu. Kwa nini wanatunyanyasa na askari? Kwa sababu wanafanya hivyo na sisi ni binadamu kama wao.
Akamatwa pasipokuwa na sababu mara nne, kisa narudi nyumbani hivi nikikuta watu wanakamatwa, jamani, huyu si mwanafunzi, walimkamataga mwanafunzi, huyu si mwanafunzi, inakuwaje? Kafanya nini? Wao anakimbia, akasema wanafunzi wao ndio na polisi tunasema akimbie, wakamtia kwenye defender ndio akanikamata, kisa kumtetea mwanafunzi Makonda. Kwa hiyo tutafika namna hii.
Kufuatia malalamiko haya, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda akamtaka kamanda wa polisi Giles Muroto kujibu malalamiko hayo, ambapo hata hivyo wakazi hao wakaonekana kutoridhishwa na majibu yake.
Sisi tutimizeni yale ya upande wetu, yale ambayo tunatakwa kwa mujibu wa sheria, tukiyafanya wakienda kinyume, hiyo ni halali yangu. Sasa hapa mimi sina ujanja, wanasema hamvai helmet, na mimi mwenyewe ni shahidi, nawaona hamvai.
Inawezekana miongoni mwetu si waadilifu. Akiwa si mwadilifu, ndio maana nimesema ni lazima mtuone sisi viongozi wa askari hawa tunaopanga barabarani, ili kusudi sisi tuweze kutoa maamuzi kwamba kosa ulilokamata linastahili au halistahili.
Kufuatia hali hiyo, mkuu wa operesheni kanda maalum ya Dar es Salaam Lucas Mkondya akamwagiza kamanda huyo wa polisi wa mkoa wa kipolisi Temeke kuwachukulia hatua askari wote wanaofanya kazi kinyume na maadili.
Kwa vitendo vya rushwa ambayo imesemekana pale, RPC chukua hatua, watakupa majina askari ambao wamechukua hatua washtaki mara moja. Hatutaki kuendeleza vitendo vya rushwa katika jeshi letu. Tunataka jeshi liwatumikie wananchi kwa manufaa ya wananchi.
Lakini pia kamanda Mkondya akawaonya wakazi hao kuwa jeshi la polisi halitamfungia macho raia yoyote atakayekiuka sheria za nchi.
Lakini nataka niwaambie kitu kimoja, bodaboda mnajifanya kwamba nyinyi sheria za nchi sio haziko juu yenu, na ndio maana mnapambana na polisi. Lazima muheshimu sheria za usalama barabarani, lakini bila kuheshimu sheria za usalama barabarani, polisi itaendelea kuwakamata tu.
Kamanda Mkondya amewataka pia wananchi hao kuendelea kushirikiana na jeshi la polisi katika kuimarisha usalama wa raia na mali zao kwa kutoa taarifa zitakazosaidia kuwanasa wahalifu. Oscar Urasa, TBC, Dar es Salaam.